Karibu C Digital, mimi ni Samuel Viknes Andrew, ambapo Rais William Samoei Ruto amemteua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye kufuatia kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua Alhamisi usiku. Jina la Kindiki limewasilishwa bungeni ambapo wabunge wanatarajiwa kuweza kulipigia kura. Spika Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichoandaliwa Ijumaa leo. Katika ujumbe wake amesema kwamba nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi katika ofisi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Katiba inasema pindi rais atakapowasilisha uteuzi kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kulikataa au kulidhinisha jina hilo. Pia hakuna sharti ya kura ya theluthi mbili. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa anahudumu kama waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa atahitaji idhini kutoka kwa bunge la kitaifa kabla ya kushika nafasi ya naibu rais wa taifa hilo. Bunge lazima lipigie kura uteuzi huo ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo. Baada ya kuidhinishwa, mteule atateuliwa rasmi na rais kwa naibu wake. Ingawa katiba ya Jamhuri ya Kenya haijaweka bayana muda wa uteuzi huo, unatarajiwa kutokea tu mara baada ya kuidhinishwa na bunge. Abraham Kithure Kindiki alizaliwa tarehe 17 Julai mwaka 1972 na ni mwanasiasa na wakili wa Kenya ambaye ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa serikali ya taifa la Kenya. Alikuwa ni mwakilishi katika kaunti ya Tharaka Nithi katika Seneti ya Kenya kuanzia 2013 hadi 2022. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2013 na kuchaguliwa tena mwaka 2017. Alikuwa kiongozi wa wengi katika Seneti katika kipindi cha 2013-2017 na naibu spika wa Seneti kuanzia Agosti 2017 hadi 2020. Aidha, mapema katika taaluma yake, Profesa Kindiki aliwahi kuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi. Endelea kufuatilia kurasa zetu za CFM, lakini pia kutusikiliza kupitia 103.3 CFM ili kuendelea kupata taarifa zinazotufikia papo hapo. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.